Leo nimekuja tu kukagua huu mradi, hata kama sio mradi peke yake, kuna miradi mingine, lakini tungetaka huu mradi ukamilike haraka kwa sababu ni mmoja wa miradi ambaye itakuza uchumi wa sehemu hii. Kama nilivyosema, mradi huu utagharimu bilioni 1.3 na madhumuni yake kwanza kabisa itakuwa kituo cha kufunza wataalamu wa mambo ya uchumi, uchumi wa samaki na mambo ya uvuvi na masuala yote ya uchumi wa ziwa. Na hii itakuwa sehemu maalum ama specialized institution ya ku train wale ambao watatusaidia katika kukuza uchumi wetu hapa Kisumu, uchumi wa Nyanza, uchumi wa Kenya, sehemu zote ambazo zinategemea sehemu hii ama ziwa hii la Victoria. Sehemu hii itakuwa sehemu ya kukuza mbegu maalum ya samaki, aina mbalimbali ya samaki ambayo imekuzwa kisayansi, kitaalamu, ili tuitumie kuongeza samaki wetu katika ziwa Victoria, na pia wananchi wengi ambao wanaishi sehemu hii ambao hawako karibu na ziwa waweze kupewa hizo mbegu wakakuze samaki katika mashamba yao. Kwa hivyo hiyo ndio madhumuni mkuu ya mradi huu. Huu sio mradi peke yake ambao tuko nao sehemu hii. Vile vile tunatengeneza sehemu za kutengenezea samaki. Already tumekamilisha project tatu. Moja Siaya, moja Busia na moja hapa Kisumu. Lakini tuna zingine 9 ambazo tunaanza, zile tunaita fish landing sites. Fish landing site ni sehemu za wavuvi kuleta samaki zao, zimewekwa vyumba vya barafu vya kuzuia kuoza kwa samaki. Kuna soko ya samaki pale mahali wavuvi watatengenezea biashara yao mahali pasafi. Kwa hivyo hizo landing site 9 na zile ambazo zitaanza mwezi ujao zitatangazwa, mtaziona kwa gazeti, na vile vile kuna zile 3 ambazo already tumeshikamiliza. Kule Siaya nafikiri ni Luanda Kotieno, na kule Busia, na pia mahali kunaitwa Mukoba pale Busia, na kuna ingine moja Migori inaitwa Sori.
Yes. Busia. Mulukoba. Sorry.
Hizo zimekamilisha na tumeshazipeana kwa wananchi kutumia. We are building 9 more landing sites. 1 more in Migori, 2 in Homa Bay, 2 here in Kisumu, 3 in Siaya, and I think 1 in Busia. Is that correct? Yes. Kwa hivyo we are building 9 others. We are advertising them 9 months. Next week, sorry. Each of those landing sites is costing the government of Kenya between 150 and 160 million per landing site. Na kwa hivyo ni investment kubwa ya kukuza uchumi wa sehemu hii. Tunatengeneza ama tunasaidiana na beach management units katika sehemu hii. Already serikali imetoa shilingi milioni 124 kwa vikundi mbalimbali vya wavuvi ili watafute vifaa vizuri vya kuvua samaki, na mwaka huu tunataka tuongeze pesa hiyo. Tunataka kununua mashua za kisasa ambazo zinaweza enda kule kwa ziwa ama kwa bahari kwa siku 5, siku 4, siku 10, ili wavuvi wetu waweze kufika kila sehemu ya ziwa hii na wawe salama. Kwa hivyo kwa jumla serikali inaangazia sana wananchi ambao wanatoa vitega uchumi vyao katika mambo ya uvuvi na mambo ya uchumi samawati. Hapa katikati, katika hii miradi ambayo tunafanya, tunabuni nafasi za kazi. Kituo hiki kuna vijana wataandikwa hapa, they will get some quality jobs, long term jobs. Hapo katikati, wakati huu wa ujenzi, kuna watu wamepata kazi hapa kama plumbers, kama artisans, kama masons, kama electricians, kama engineers, architects, quantity surveyors, watu mafundi, watu ya mkono. Everybody is getting a job here. And even in the landing sites, there are people who will get short-term jobs there.
And when the landing sites and this institution is complete also, their people will get long-term jobs.